Hatimaye nakukaribisha katika mashine nyingine kali ya mwaka. Hii ni inapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Agri, opposite kabisa na ile kanisa la KKT pale kwa Kakadaru. Unaipata mashine ya kazi. Mkali wa zile single movie hatari kabisa kutoka Full Respect Family. Hapa na The King himself. Tunaanzia katika eneo hili hapa, kuna usafiri wa gari nyekundu inaonekana kuweza kufika hapa. Haijulikani ilikuwa ni wakati gani au kulikopo na makutano gani sehemu hii hapa. Lakini kuna njimba inaonekana kwa juu akiwa na begi. Kaja hapa kwa sababu gani hatuwezi kufahamu. Ni mtu mmoja ambaye anaonekana anajiamini sana. Kuna mwamba alishuka. Walikutana uso kwa uso. Lote ni fumbo. Kuna shughuli nzito, akamtupia begi.
你敢吗？
Unaweza ukathubutu? Kapigwa cheni. Unapigana mko ndani ya cheni mzee. Kulikucha. Ha. Baba. Ilikuwa ni noma. Hakuna kukimbia. Hapo sasa. Bonge la dude, mashine nyingine ya kazi. Wanahitaji ni utangulizi tu. Naam. Wanaita Kung Fu Fighter. Hatari mno.
这不是故
Anasema usio mwanzo wa hadithi wala sio mwisho.
不是故事的结束。
Tuje ulingoni kuianza mashine rasmi, ni hadithi inatolewa. Kulikuwa na mpiganaji mmoja hatari alafu kopo ni superstar.
173，该你打了，
Namba 173 ni zamu yako.
去我去了啊。
Kama unahitaji kwenda mimi nitakwenda. Watu wanatolewa wamepindishwa pindishwa. Lakini ndivyo maisha yalivyokuwa yakiweza kwenda.
都有一个，
Anasema kila mmoja ana ndoto katika moyo wake.
我们每个人都有
Na usije ukaweza kusahau experience.
一个属于自己的心魔故事。
Sasa hii ni historia ya ndoto yake, kwamba unapoweza kwenda na ndoto basi huenda ukaweza kufanikiwa.
故事的男主现在的底下的工
Kuamini ndoto yako. Alikuwa akiweza kufanya mazoezi na mtu mmoja anaweza kumuita Lincoln.
收入。
Ndoto zake zikija, yani akiamini siku moja ni kuweza kuwa superstar mkubwa sana wa movie kama alivyokuwa Lee Q. Lakini siku zote alikuwa akiweza kupigwa, na hiyo ndio njia ya kuweza kumuingizia kipato.
挨了我18拳，
Sekunde 30 umekula ngumi 18, yani mara mbili tofauti na mara ya mwisho.
拳。
王总让我提醒您，今晚的新闻发布会不能迟到。
Jamani, superstar mkubwa sana wa movie, hasa movie za ngumi, anakuwa akiweza kuact movie nyingi sana. Udogo maisha yake yalikuwa ni magumu sana, lakini ndoto yake ni kuja kuweza kuwa superstar mmoja mkubwa sana ulimwenguni na kuweza kupata umaarufu.
麻烦
Tia saini hapa namba 173. Tia saini, unalipwa pesa, lakini kiasi kidogo sana cha pesa. Lengo ni kupigwa tu.
你好，我想结账。
Naweza nikaangalia bili namba yako 173.
173，
65173。
Hii ilikuwa namba yake ya jeshi la polisi.
打完。
Aliambiwa kuna mapambano matano. Vipi je, nitaweza kupata nyongeza? Akaambiwa hapana, kuna nyongeza. Kwa hiyo kuna mapambano matano mbeleni.
我说，
Kailin, nisikilize.
拖欠了几个月的房，
Mpaka sasa hivi kodi yangu ya mwezi hujaweza kulipa. Miss Chen, nitakulipa kesho.
不是明天。
Kila siku kesho, siwezi kusubiri.
等你呀，
Nataka unipatie sasa hivi. Huwezi, ondoka. Binti unamuita Kailin alizama mfukoni, alikuwa na kiasi cha pesa kidogo sana. Hii ndo nilokuwa nayo kwa sasa, tafadhali chukua hii kwanza.
就这，
Hiyo haitoshi bwana, unanishangaza unajua.
娘打麻将放个炮，
Wewe ni binti mrembo Kailin.
可怜啊，
Kwa nini unafanya kazi kwa ugumu namna hiyo Kailin?
辛苦做家政啊，赶紧找个有钱
Eh? Ni bora ungeweza kuolewa na mtu ambaye ni tajiri. Kwa nini unamfuata yule mtu maskini?
窝囊的日子啊。
Hebu angalia maisha unaweza kuishi ni magumu. Kumbe jamaa alikuwa akiweza kusikia akatupa baiskeli. Mama, umekuja kufuata pesa umbea. Anampenda mwanamke wake, unaweza kumuita Kailin kweli kweli. Kwa na ndoto nyingi sana, kufanya mengi makubwa pindi akija kuwa superstar. Yeye ndo mtoaji wa hadithi hii kwamba unapoweza kufuata ndoto yako na kuiamini huenda ukapata mafanikio.
Ndoto yake ni kuweza kuwa superstar, actor mzuri mkubwa sana. Akija nyumbani na ngeu, lakini katika harakati za kutafuta pesa, pesa yenyewe ni ngumu.
东，
Lingdong, kwa nini usitafute kazi nyingine?
我这不挺好？
Ina maana kwamba hii kazi sio nzuri? Niangalie, mimi niko poa kabisa.
他们打你，
Unajua ninapoweza kukuona na majeraha na kuwa naumia sana. Kailini,
克林，我不疼，
usijisikie maumivu na usiumie kwa sababu yangu mimi.
你疼，
Tutafanikiwa.
在一起，
Mtu hufanikiwa. Sasa hivi nafanya mazoezi na LQ.
快就会成，
Kwa hiyo naamini muda si mrefu nitakuja kuweza kuwa superstar.
一定
Nitakupa maisha mazuri sana.
不会等太久，
Na haitachukua muda mrefu.
我向你保证。
Hiyo na kuahidi, niamini. Kailini ikabidi kuweza kuamini hivyo hivyo. Mwamba kila siku anapasha, lakini kubutuliwa ndo sheria ilikuwepo. Alichapika. Baba, inatosha. Yote anakubali kupigwa. Anafuata 169, anaambia nataka mtu mwenye nguvu.
你
173. Njoo mimi poa. Kabutuliwe apate kiasi cha pesa.
来了，
Mwamba ni yuko fiti. Actor mkubwa, kwa hiyo anapasha pasha kwa sababu ana movie nyingi sana za kutengeneza. Na watu wanamfahamu kwa umaarufu wake. Historia ikoje tutafahamu mengi. Wanaita Kung Fu Fighter. Baba alikunjwa kunjwa. Acha acha, inatosha. Hii ni kazi na ni kazi ngumu, maana unabutuliwa kweli. Brother Q. Ngeu za hatari. Anatia sign kwamba yuko tayari kuendelea kupigwa tu. Ye kupigwa apigwe. Brother Q, tuendelee kupambana. Wewe vipi wewe?
好，
Vizuri? Ye shida pesa. Kujali maumivu, mama anazidi kuweza kusota nyumbani. Kailin, mume anachapika, hii ndo kazi anaweza kuifanya ya kupigwa lakini kuingiza pesa. Yeye anasaini kila pambano, kukubali kupigwa, kutengeneza pesa. Pesa alikuwa akiipata pia ilikuwa imtoshi kumhudumia mwanamke, kulipa kodi, bili mbalimbali ilishindikana.
我要打，
Nataka kupigana, nataka kupigana,
我还要打，我还要打。
bado nataka kupigana. Mwisho walifukuzwa, hawakuwa na pesa kulipa kodi, vitu vyao vilitupwa nje na mama mwenye nyumba. Mwamba anarudi nyumbani, anamkuta mke yupo nje kafungasha, ndani hapaingiliki. Walivyokuja ndivyo atakavyoweza kuondoka, tafute mahali nyingine ya kuweza kuishi, lakini hapa huwezi kuishi bila kuweza kulipa kodi. Ila bado alikuwa na matumaini, bado alikuwa na ndoto ya kufanikiwa siku moja.
这年头啊，
Kila kitu ni ghali, ni bora uweze kuishi kwa maskini.
命不贵，出了好多，
Na wewe ni rafiki yangu wa siku mingi.
每个月
Hapa kodi yake kwa mwezi ni 500.
同意的呢。
Kuna mtu ambaye ni mmiliki wa hii ardhi hapa, atawalelea vizuri. Wewe jamangu, huyu hapa ni rafiki yangu wa muda mrefu leo.
要多多关照。
Kwa hiyo naomba uweze kuwekea umakini, akaambia usio na wasiwasi. Kama ulivyopendekeza basi nadhani hakuna shida.
好，
Watalipa kodi ya mwezi mmoja.
给，
Lingdong, mpate pesa huyo. Kwanza wakalipa kodi ya mwezi mmoja kwa sababu kwa maisha ni maisha ya maskini, kwa hiyo hakuna noma. Kama nilivyoweza kuambia, inabidi uweze kuwekewa makini. Huyo ni rafiki yake, wale watu warefu kuelekea chini. Binti akapigiwa simu.
姑妈，那小子对你好吗？
Shangazi, vipi?
很好啊，
Mumeo kapata kazi nzuri, ananiambia ndo maana yake, na sasa hivi pia tuna nyumba nyingine mpya. Nyumba hiyo ni kubwa, akaambia ndio. Halo, lakini alidanganya. Akaambia ndio.
三室一厅。
Yaani huwezi amini tuna vyumba vitatu, yani bedroom tatu.
小子是靠不住的，
Inabidi uweze kuwa makini wewe mwenyewe binafsi na mtu huyo.
你别管了。
Hilo naomba uweze kuniachia mimi. Nitaelekea umakini shangazi. Ni mtu mzuri kwangu na hana shida. Kwa hiyo alidanganya nyumba yao ni kubwa, ina vyumba vitatu, bedroom tatu na sebule moja kubwa tu, wala hakuna shida. Kumbe maisha ni maisha ya mbwa wanaweza kuishi kwa sasa.
Maisha ya maskini, tena maskini wa kutupwa.
我不在乎这些的。
Sintojali nini shangazi anachoweza kukisema. Mimi niko upande wako.
你住手！
Na hakika nitaweza kukupatia sitting room nzuri na bedroom tatu. Nyumba kubwa nzuri. Wakati huo anapita pita huko, Lin Q alikuwa akishooting. Cut, cut, cut. Huyu mpuzi huyu. Yaani kuingia katika mpambano.
不是当
Wewe unajifunza lakini kupambana huwezi. Sasa ulifanyia mazoezi kitu gani?
这是挨打的命啊你！
Yaani wewe ni mzuri tu wa kuweza kupigwa, lakini kupiga huwezi. Akaona nafasi inaweza ikawa ni nzuri kupata pesa. Director, mimi naweza nikajaribu.
试试。
Lin Q, unamwonaje mtu huyu? Akaambia poa, wacha nimcheki.
是吧？
Haya, wakaingia katikati kuangalia kama anaweza akapambana vyema zaidi, kutengeneza picha ambayo ni nzuri. Alionekana bora, yuko vizuri kung fu anijua. Mambo yakawa fresh. Leo alipata pesa, akamtoa Kili, kampeleka katika hoteli moja tu maarufu kuweza kupata msosi.
韩啊，
Wewe ndio inabidi uweze kula chakula uweze kupata nguvu ya kutosha. Anaambia muda si mrefu nitakuja kuweza kuwa superstar. Unafikiri mimi nitakuwa superstar kama nani? Bruce Lee. Watu wakacheka. Kaa kimya.
跟你说啊，我已经从陪练
Mimi nakuahidi katika nafasi niliweza kuipata
已经看到了，
nitakuwa superstar mkubwa sana.
我啊，将来
Nitakufanya uweze kuishi maisha yenye bahati sana. Mambo akawa ni mengi. Ni mpenzi wake anampenda angali bado hajafunga naye ndoa. Kaishi naye zaidi ya miaka 10 toka utoto wao mpaka sasa. Mji unapendeza na ni mzuri. Ni kwa sababu nimeweza kukubeba mgongoni, si ndio? Anapigwa makeup nini na nini kujiweka fresh tayari kuendelea kushooting.
我是
Wow, mimi ni superstar kama Bruce Lee. Akajua waandishi wa habari wamekuja wanamfuata yeye kwamba jina lake litakuwa ni kubwa, lakini waandishi wote wa habari walimfuata superstar, wanaweza kumuita Lin Q.
能不能透露一下？
Mr. Ong, hebu tuambie, bajeti ya hii movie inaweza kuchezwa kwa sasa ni zaidi ya dola milioni 100.
下一步
Je, ni movie ya namna gani?
对对对，不能说。
Okay, siwezi kuambia kwa sasa. Brother Q, wewe sogea huko bwana, acha umbea.
会有李琦担当。
Hebu tuambie, wewe ni superstar.
不是我还有谁？
Unafikiria nini? Chong Ling Dong.
程林东
Alimuita ile jina.
说过吗？
Lin Q alishangaa. Nishakwambia niko katika masuala ya shooting. Huku nimebadilisha jina. Usiniite Chong Ling Dong.
东
Chong Ling Dong, jamaa alishangaa ile jina.
出演什么角色呢？
Huku kabadilisha jina. Hiyo picha unataka kuweza kucheza kama nani? Akasema muuaji. Unamaanisha nini kuweza kusema muuaji?
无可奉告。
Sema nini? Hakuna chochote nilichoweza kukisema. Brother Q, Brother Q.
对了，哎，七个七个七个。什
Emola akaja, vipi Brother Q? Sasa unakumbuka kuna jina alitaja, Chong Ling Dong. Jamaa alivyosikia ile jina alishtuka.
么？
Yule rafiki yako ni nani? Mimi nina marafiki wengi, yupi mmoja wapo unaweza kumsema? Yule aliyokuja pale wakati tunachukua shooting. Cheng Feng.
啊，你刚才好像不是这样。
Jina kama hilo mimi sijawahi kulisikiaga hapa. Ah, unamaanisha Cheng Lingdong? Ah, kumbe anaitwa Cheng Lingdong. Sasa alikuja kuweza kuangalia gazeti moja. Kuna tukio ambalo liliweza kutokea kama ajali ulingoni. Wakati wapiganaji wanapigana, kuna mmoja alifia uwanjani kwa bahati mbaya. Na hii inasemekana kwamba ni ndugu yake aliweza kuuawa na Chong Lingdong. Huyo Chong Lingdong alikuwa mfahamu. Kwa hiyo baada ya kuweza kusikia ile jina ndio akamtambua. Sasa alikuwa akiweza kuangalia baadhi ya rekodi za mastaa ambao aliweza kufa wakati wa night movie. Alikuwa akiweza kuzungumziwa Brandon Lee. Machi 31, mtoto wa Bruce Lee ambaye ni Brandon Lee alikufa wakati ana act film.
李小龙之子，剧情设计，手持
Ile script inasemekana kwamba ilibadilishwa na mpinzani wa Brandon Lee alikamata bastola kweli na kumtandika risasi Brandon Lee.
李国豪英
Brandon Lee alitokwa na damu, wakamchukua kuhitaji kumwaisha hospitali kuokoa maisha yake, lakini alifia njiani. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mchezo wa kuweza kumuondoa.
龙猝死二。
Mfalme wa action ambaye ni baba yake, baada ya kufa miaka 20 iliweza kupita, Mungu wa kifo alikuja kuweza kuchukua maisha ya mtoto wake ambaye ni Brandon Lee. Huo ni kweli na ni true story. Brandon Lee, kumbuka, alikufa katika picha moja walikuwa akiweza kuita The Crown, ambayo iliendelezwa na Mark Dacascos mbele.
你如果需要的，
Hiyo ni true story, alikufa kweli. Vipi mheshimiwa? Kama unahitaji sema, nikufungie hiyo?
啊，
Akaambia pana, nitakuja kuweza kuchukua kwa wakati mwingine kwa sababu sasa hivi hana pesa. Alitoka zake pale. Wanamuita Chong Lingdong, lakini kabadilisha jina, anajiita jina lingine. Tukio hilo lilitokea muda mrefu. Kuna mtu alimuua. Sasa kwa sababu ana pesa, aligeuka kuwa mwizi.
Sijajua ni masuala ya shooting au ni kweli kaiba. Mwizi, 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 mwizi. Pochi yangu, pochi yangu. Sasa jamaa alikuwa akipita katika haya maeneo. Lei Q. Ganda hapo hapo, si akaanza kumwinda. Baba kaficha maski yake. Hatuwezi jua kwamba ni movie inaactiwa au ni kweli, tutajua mambo mengine baadaye. Mboka jamani, mpiganaji na jamaa yako hayuko fiti kama alivyokuwa Lin Q. Wote ni wa China. Sasa kuna vita hapa katikati. Huyu ndo kamfahamu kama Chong Lingdong. Itakuwaje? Jamaa anasepa kapita na mkoba apate pesa kununua pete ya mpenzi wake Kelini. Kaona hapo ni kamati. Toso pando pili. Mwamba yupo naye. Wanaita Kung Fu Fighting. Kila mmoja na ndoto zake bwana. Tuitazame ndoto ya Chong Lingdong, jina ambalo lilifuta kwa muda mrefu baada ya kuua pasipo kukusudia ulingoni. Ni kizaza. Hapo sasa lipewa nzito. Mwamba yuko fiti. Hey, we mjinga, kumbe unaiba kwa sababu ya pesa. Nipe hiyo begi. Hakutaka kumwacha. Kutana nzito. Sasa hata kama ni movie hapa hapana, hii ngoma ni nzito hapa, sijui kama kuna kweti hapa. Akajaribu moto, sababu alishakuwaga mpiganaji kabla, ila ni kipindi kirefu. Ilikuwa tabu. Chomoa kisu kujitetea. Halo, ni noma. Kisu katupo chapika mno. Link you. Kunja kunja asa. Baba kagonga chini. Acha jamaangu, acha. Wapi? Ataua. Mara kat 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 kat, kumbe ilikuwa ni filamu. Lakini jamaa akachukulia serious baada ya kuweza kumtambua ni Chong Lingdong adui yake. Alimuondoa kakake. Sasa akaanza kumchukia na ikiwezekana kutaka kumua ili kulipa. Watoto walimshangaa, hata madirector. Huyu mtu vipi?
齐哥怎么借他？
Ana matatizo gani kweli? Mbona anapigana serious?
对呀，
Kuna kitu kitakuwa kiko tofauti, inaonekana script iliweza kubadilishwa. Cheng Fei ama Chong Lingdong alibadilisha jina kujiita Cheng Fei. Hey, hii si damu.
这哪是拍戏啊？
Hii sio filamu. Hii ni kutaka kuua kabisa.
七哥说真功夫。
Brother Q alisema kwamba anahitaji tuweze kupigana kweli.
开什么玩
Mpambano wa kweli unakuja kunitania mimi?
笑？人命谁负得起？
Je, ungeweza kumuua mtu? Nani angeweza kujumuika na hili swala?
李奇，你始终是拍戏，
Lin Q. Filamu sio kuweza kupigana tu.
不是那小子是做陪练出。
Kama yule jamaa angekuwa hajajifunza masuala ya Kung Fu, angelikuwa amekufa. Cheng Fu kweli anapitia wakati mgumu.
今天媒体对你的功夫有加。
Wewe unafikiria ma reporter watazungumza nini kuhusiana na hili swala?
乘风，
Tumshukuru tu Cheng Fei kwa sababu kaweza kujieleza vile vya kutosha kwa maripota ili skendo sije ikaweza kuwa ni chafu kwamba mpambano ulikuwa ni wa kweli. Kwa hiyo alikuwa akiweza kuchallenge tu mpambano wa kweli. Napiga push up, anaangalia gazeti. Hataki kusikia jina la mtu anaitwa Cheng Fei, anajua haitwi Cheng Fei.
这个
Yule ni Chong Lingdong muuaji.
好，注意，
Okay, tabasamu.
往这儿看，
Haya, badilisha pozi, badilisha pozi.
拍了啊！
Ni mtu na mke wake baada ya kufunga ndoa alikuwa akipiga piga picha.
林东，
Kelini akamwambia Lingdong, angalia kule.
好的，来下一个，啊，
Alijua mke wake, yani mpenzi wake anatamani na yeye ndoto hizi siku moja kutimia. Lakini ni mpaka atakapoweza kuishika pesa. Anajua ni kitu kinamkera.
柯林，我一定会给你幸福的。
Keli, nitakuletea furaha.
嗯，
Sasa bado filamu ikazidi kuweza kuaktiwa. Lin Q Kipengele kilichokuwa kimeweza kubakia kwake aliona ni kigumu.
我准备好了。
Brother Q, director, niko poa.
很重要。
Sasa nitakulipa mara mbili kwa sababu hichi kipengele ni kipengele ambacho ni muhimu.
哦，腿要打。
Inabidi hii nafasi uweze kuicheza kwa sababu itakuwa ni nafasi yangu, wewe ndio utakaweza kuicheza. Anafungwa na kamba, waya, mpandisho juu, alafu anatakiwa kuweza kushuka na kuanza kushambulia watu. Hichi kipengele Brother Q akakataa kuweza kukicheza. Kwa hiyo akamchagua mtaalamu ndio aweze kucheza kwa sababu ni hatari.
真的吗？
Oya, ngoja nimpe maji, toka hapa.
走开！
Nimekwambia potea.
这是我兄弟。哎，好，可以了。
七哥，
Brother Q, Cheng Fei huenda akaweza kupoteza taswira yako kabisa.
破坏你
Anaambia usio na wasiwasi.
你一定要相信我的镜头。好
Madirekta wanajua staili gani tutakaweza kuicheza na hao washika kamera wanafahamu kila kitu. Walinong'onezana wakisema Cheng Fei leo lazima afe.
了，准备啊！
Kumbe kuna game linachezwa hapa kumuua Cheng Fei kabisa. 3 2 1 action.
2、1，开始。
Pandisha juu.
OK，就这感觉，
Alafu anatakiwa kuweza kushuka.
放下来吧。
Shusheni chini.
导演
Jamani, wai na katika, wai na katika hii.
断了。
Kaona jamaa atakuwa ameshaweza kuzingua mambo. Plan ilikuwa ni jamaa kupandishwa juu, waya katika anguke na kufa. Waya na katika wapi? Jamaa kaona mpango umefeli. Ni kitu kimoja na Brother Q, wanataka Cheng Fei afe. Nyinyi ni wapumbavu sana. Kwa nini hamkuweza kutega hizi waya zilizokubaki katika usalama? Nini kingeweza kutokea kama mtu angeweza kufa hapa? Nani angeweza kujumuika na hili? Asante sana jamaa. Tukushukuru bwana kwa kuweza kuona hili. Lakini kumbe jamaa hakupenda mpango ulikopo ni wa kwake pamoja na Brother Q. Toka zake dukani anasonga zake mbele. Kumbe mpango wa kuweza kupigika ikiwezekana kuweza kumua kwa kuweza kuokoa maisha ya Cheng Fei ulishapangwa.
送过来了，哎，把钱准备好啊，一手交钱。
Mara akatokezewa kichapo. Wewe unanipiga. Kamoshea kaunga na mia. Kumbe hakuwa mmoja. Walikuwa wengi wanataka kuweza kumnyosha leo, maana ana kierere. Ana mahali pa kutokea. Nyie kina nani mnataka nini?
多管闲事。
Acha kupiga piga kelele, unapiga kelele sana. Ulimbutua. Piga mpaka afe. Jamani mtaniua. Walimtandika emola wa watu. Cheng Fei alikuwa akiweza kupita ile eneo. Ama Chong Lingdong aliona mselake anapigwa. Acheni! Wakakimbia. Baada ya kumwona Cheng Fei kaja. Q.
阿奎，你没事吧？
Vipi ku? Uko salama? Wewe acha tu inauma.
为什么要打你？
Hawa watu ni kina nani kwa hiyo nakupiga naambia hata siwajui. Kui kapigika. Jamaa alishindwa kuweza kuelewa.
市场调研发现，
Sasa katika kampuni moja ambayo alikuwa anataka kuweza kutengeneza historia ya Lisan, moja kati ya wapiganaji ambao walikuwa ni maarufu baada ya Bruce Lee kuweza kupita, basi kuna mtu alikuwa akiweza kuitwa Lisan.
市场预
Sasa nani atakayeweza kucheza ile nafasi ya Lisan? Sababu sasa hivi kampuni inabidi kuweza kusimama katika nafasi ya juu na bajeti yetu ni zaidi ya dola milioni 100.
啊，难以
Lazima tuweze kumtafuta star ambaye atakayeweza kufiti katika hii filamu ya Quake kama Linsang.
人气。
Lin Q nafikiri ni mtu maarufu na anafiti katika hiyo nafasi. Bwana alikataa, akamwambia Lin Q hawezi kucheza kama Linsang kwa sababu Linsang alizaliwa kama maskini.
真贫书
Lin Q taswira yake ni mtu maarufu, hawezi kubadilika na kuweza kuwa kiazi kidogo.
装龙像龙，装虎像虎。凭我这些年和李琦合作的经验，
Lakini Lin Q kumbukeni ni mtu ambaye ana experience, hakuna mwingine wa kuweza kushika hii nafasi zaidi yake. Akaambia hapana.
李
Director Lee yupo sahihi na nakubaliana naye kwamba lazima tumtafute mtu ambaye ataweza kuvaa uhusika wa Lisan. Lazima tumtafute mtu ambaye ni maskini na ni yatima.
去演小人，
Kama tuweza kubadilisha muonekano wa mtu maarufu akaweza kuwa kiazi kidogo, itakuwa ni tatizo na shida pia katika kampuni. Kwa hiyo lazima tumtafute mtu ambaye atakuwa ni star mpya.
启用新人怎么样？
Sasa inabidi tuweze kutafuta actor mpya. Actor mpya watampata nani ambaye muonekano wake ni maskini? Jamaa alipigiwa simu akaambia actor mpya, anaambia ndo maana yake na wanataka kuweza kumchukua Cheng Fei. Alikasirika baada ya kuweza kupewa zile taarifa. Kila kitu kwa babu kubwa, Cheng Fei anamalizia project yake. Anaambia leo lazima mpumbavu aweze kuwa ni nyama iliyokufa. Leo atoke hapa kwa sababu kama ataweza kukamata nafasi ile ya Linsang basi atakuwa maarufu sana.
开始，
Tayari kampandisha juu. Wameshampangia mpango wa kuhitaji kumuondoa.
高点，高点，高点，好，
Pandisheni juu, pandisheni juu kabisa.
好，准备，
Okay, tayari.
3、2，
3 2 1.
呀，啊，嘿，上，女儿慢点啊，
Akashuka. Sasa mheshimiwa wakati huo anakuja na familia yake.
辛苦了啊。
Najua unafanya kazi ngumu sana. Waendeleaje mheshimiwa? Alipewa maji akiwa anaangalia movie wakati inaactiwa.
各部门各部门都有了，
Watu wote attention.
开始。
Roll it. Da, baba alianguka vibaya na mguu ulitenguka. Nini?
哎，没事，我去看看。
Ni salama, wacha niweze kwenda na kumwangalia.
你没事吧？
Huyu ndo bosi wa kampuni.
哎，
Potea.
怎么回事？
Una matatizo gani?
准备。
Tena tena. Arudie tena. Lakini mguu ulikuwa umeumia. 3 2 roll action.
呀呀！
Alitoa vizuri kati, lakini mguu unamuuma. Akaona akae mahali kwa sababu ya kujipumzisha. Bosi mmiliki wa kampuni alikuja leo na mtoto wake, na mtoto alikuwa akicheza na mbwa wake. Kuna chuma moja nzito, jamaa akaishusha makusudi. Wewe! Mwamba kaepa na mtoto pamoja na mbwa, ikabidi kuwasaidia, la sivyo ingelikuwa ni hatari. Mpendo wangu, vipi, uko salama? He he. Hebu mchukue huyu binti. Mpango ukafeli kwa mara nyingine. Juu la swala kuweza kumuondoa Cheng Fei. Mzee aliweza kuangalia nyuso za watu hao akaona ni wapumbavu kabisa hao. Lazima kuna kitu kibao alikuwa anataka kuweza kukifanya kwa Cheng Fei, kingeleta shida pia kwa binti yake.
进来，
Siku iliyofuata Cheng Fei aliweza kuitwa na mheshimiwa mmiliki wa kampuni Mr.
程峰来了，
Ung. Cheng Fei huyu hapa.
把我准备的卡拿。
Basi niletee kadi.
这边请坐。
Tafadhali naomba ukae hapa, asante. Mazingira kama hajai kuingia.
啊！
Kaa kaa. Fisi babu kubwa.
身体恢复的怎么？
Vipi, ushapona? Naambia niko poa kabisa.
你们练武之人就是不同啊！
Komfu yako imekufanya uweze kuwa tofauti,
哎呀，反应那么快的。
kwa sababu katika ile ajali ulionyesha kasi ya ajabu, ukaweza kumsaidia binti yangu.
这张
Hii hapa ni dola 80,000 iko ndani ya kadi. Akaambia hapana mheshimiwa, asante, sikuweza kumsaidia binti yako kwa ajili ya pesa.
我救你女，
Wakashangaa ni mtu namna gani.
黄总要跟我，
Mr. Ong ni kwamba anakwenda kuweza kuingia mkataba na mimi.
可以让你过上好日子了。
Sasa hivi tunakwenda kuishi maisha ya furaha muda si mrefu.
但目标确定，
Nakumbuka yote uliweza kuniambia.
你一定要感谢我的黄总，
Yeah. Tumshukuru Mr. Ong.
一要成。
Nakwenda kuwa superstar. Na hii ndo bahati yetu. Ndio, Lingdong anakwenda kuwa star. Huyu kichani na au anaumwa. Watu wakambeza wakaona ni utani.
克林，
Kelly, kuanzia kesho inabidi uweze kuachana kazi yako. Najua ni ngumu sana.
没有工作我会。
Wala situmii hivyo unavyoweza kufikiria, lakini nashukuru pia kwa ushauri wako.
好了，
Okay, baba akaekwa fresh kabisa kwa sababu kuna interview atakwenda kuweza kuifanya. Kuna filamu anatakiwa kuweza kuzitengeneza hasa za action sana, sababu ni mpiganaji, lakini ipo moja maarufu ambaye anatakiwa kuweza kuingia katika uhusika wa mtu mmoja maarufu, mpiganaji hatari, wala weza kumfahamu kama Linsang.
最近就没去。
Chukua hii bwana, leo umetoka babu kubwa, umekuwa bonge la handsome. Sasa ukivaa na hii tinted utatoka bomba zaidi. Unajua kuwa kuia na wenge matambo ya hatari. Hapa ndo imeandaliwa kwa ajili ya interview. Kuna maswali kadhaa yataweza kuulizwa na waandishi wa habari na yatajibiwa. Kwa hiyo star anakuja. Wow, hizi makeup ni babu kubwa eh? Achichichichi. Najisikia furaha sana. Yaani kuwa superstar ni jambo zuri. Babu kubwa kabisa.
真好。
Mwa, mwa.
把头抬起来，要有自信。
Kichwa chako weka juu, tabasamu kidogo, kuwa kawaida, toa pressure.
作为圈内享有盛誉的新皇电影，为什么会签？
Ni movie gani inakwenda kuweza kutengenezwa mpaka muweze kutafuta star mwingine ambaye anajulikana kama Cheng Jin? Anaambia sasa hivi ndani ya masoko yanahitaji sura mpya.
所以大胆的，
Sasa tunahitajika kuweza kuwapatia nafasi mastaa wengine wapya.
非常的有信心。
So tuna imani na Mr. Cheng na kila mmoja ana imani naye na wote wamemkubali Mr. Cheng.
说个秘，
Wacha niwaambie kitu kimoja ambacho ni siri.
这些
Mr. Cheng kwanza ni yatima, alafu pia amejifunza martial arts katika chuo ambacho kina historia ya miaka 100 iliyoweza kupita.
他出生于一个，
Chuo hicho kiliweza kutajwa, nadhani wengi mlikuwa hamfahamu hili kabla.
不过他程杰先生将来的演出中，他很有信。
Hicho ni chuo cha martial arts.
Kwa hiyo katika performance naamini kabisa Mr. Cheng atafiti katika kuitangaza ama kucheza zile movies za China ambazo ni za Kung Fu, na wengi wataweza kuitambua Kung Fu ya China kupitia movie zake.
林又
Mbona wamembadilisha jina wanamuita Cheng Ji? Anaambia Cheng Ji ndo huyo huyo Chong Lingdong. Wewe usipige pige kelele, wewe elewa hivyo hivyo. Wamebadilisha jina lake tena. Kwa nini hakusema neno? Wakati huo mkali naye anakuja amekunywa pombe.
在黄总所讲的天，
Wanamuita Lin Q, kumbuka ana hasira kabisa na kampuni ilishaweza kumfukuza kazi kwa mambo yake ya ajabu ajabu alikuwa akiweza kuyafanya. Kuna swali aliulizwa kwamba hicho chuo kiko sehemu gani? Bwana akamsaidia kuweza kumjibu kwamba miaka 200 iliweza kupita katika nasaba ya Queen
朝的家接了三围剿义军山林
kulikuwepo na majimbo matatu ambayo yaliunganika na kuweza kutengeneza uasi wakiwa wanahitaji kuweza kupiga sehemu hiyo. Kabla hajamalizia, jamaa akaambia ni uongo.
住手！
Huyo anaitwa Chong Lingdong muuaji, alimuaga kakaangu wala sio Cheng Ji.
李琴，你有自己好好
Lin Q, ni taswira gani unaweza kuionyesha hapa?
不跟你解约。
Lazima uweze kufuatilia ni kwa nini kampuni iliweza kufukuzisha kazi. Mtoeni huyo mnywa pombe, kalewa, msimsikilize.
你们都
Anaambia nataka niweke sawa. Huu ni muuaji aliweza kumuondoa kaka yangu. Ni muuaji huyo. Uongo? Chong Lingdong, wewe ni muuaji.
个杀人犯，也就是个杀
Wewe ni muuaji Chong Lingdong, wala sio Cheng Ji huyu. Eti mnamsajili muuaji? Mnamsainisha muuaji? Katoka na pombe zake akasepa. Da. Hii ni sifa chafu.
叶先生，他就是。
Mr. Cheng Jin.
哎，是不是真的？
Hebu tuambie ni ya kweli haya yanaweza kuzungumziwa? Bwana kaambia hapana, hakuna ukweli wote. Lin Q tulishaweza kumfukuza kwa sababu zake binafsi.
还编造了这么一个弥天大谎，
Anazungumza uongo kwa Cheng Ji.
喝醉酒的人。
Kwa nini mnaweza kumwamini mtu ambaye ni mlevi? Hili tukio alianza kukumbuka. Unajua alipigwa pigo moja takatifu ulingoni na kengele iligongwa, lakini alipigwa pigo takatifu la sikio. Hakusikia kengele wakati imegongwa kwamba mpambano umeisha. Kwa hiyo kwa hasira akampiga huyu bwana mdogo ngumi ya uchogo, alivyokwenda chini biashara yake kaisha, lakini alivyotandikwa ngumi ya sikio hakusikia kengele kwamba imegongwa, kwamba pambano limeisha, kwa sababu alipata wengi la hatari. Alipigwa pigo ambalo sio la kawaida. Wakati huo usiku anasonga mbele baada ya kukumbuka ile tukio. Ni kweli aliua, lakini sio kwa kukusudia. Lin Q alimtokezea mbele akiwa amelewa. Cheng Lingdong, toka nje ya gari, muuaji mkubwa wewe, toka. Anajutia katika maisha yake yote swala liliweza kutokea kipindi kile.
别急，
Lin Q, unataka nini kwangu? Kavunja chupa pombe kampa, lakini hakutaka kujibu. Pigana na mimi, amka na upambane na mimi. Amka na unipige. Wewe sio muuaji?
你干脆把我我不是故意，住了。
Kwa nini usiniue na mimi pia? Sikuwa na maana hiyo. Competition ilishaweza kuisha, lakini ulimpiga ngumi kakaangu. Unasemaje kwamba kumaanisha hili? Anaambia nilipigwa ngumi ya sikio nikawa kiziwi, sikusikia kengele kwamba iligongwa.
死，杀你！
Inakuwaje niweze kumua kaka yako kuhusiana tu na masuala ya filamu?
七年老，
Nilijutia ile siku nikahukumiwa miaka 7 jela.
哥哥还不够。
Uliharibu maisha ya kakaangu na sasa unataka kuweza kuharibu kila kitu kwangu.
从我知道你是陈林东那一刻，
Tokea mwanzo nilivyoweza kujua kwamba ni Chong Lingdong, nilisema kwamba sintokuwa Lin Q tena.
阿奎被打让，
Mimi ndo nilitaka ile wai katike. Mimi ndo niliweza kutuma watu waweze kumpiga Q.
偏偏
Na nilitaka uweze kufa pale, lakini nimejaribu zaidi ya mara 3, nimefeli. Sijajua ni kwa nini.
明星，
Unataka kuweza kuwa superstar?
为了让死，没想到
Eh? Kwa hiyo ndio niliweza kutoa amri mimi niweze kuwa.
我不管，我
Sintojali. Nataka nikuue. Alimpiga mno. Jamaa alizuia. Hakujibu kwa chochote. Wewe ni kichaa?
我就是疯了。
Ndiyo, mimi ni kichaa. Anataka kumpelekea mashine. Jamaa alipiga magoti.
你原谅
Akaambia tafadhali naomba unisamehe. Msamaha ni neno moja zito sana. Lin Q alishindwa la kufanya, alilia kwa uchungu sana. Lakini mwamba alimwambia kweli. Hakusikia, alikuwa kiziwi, hakusikia kengele imegongwa. Na ile ilikuwa ni masuala ya filamu tu.
Nisingeweza kumua kakako kwa sababu ya kuweza kuact film. Alikuja katika kaburi la kakake na Lin Q kuja kumpa heshima yake na kumwomba msamaha kwa yote yaliyoweza kutokea. Aliweka maua, lakini Lin Q mpaka sasa hivi anashindwa kuweza kumuelewa Chong Lingdong kimini adui alopelekea kifo cha kakake, na sasa anataka kuweza kuwa superstar kukamata nafasi yake. Wanamuita Cheng Ji na sio Chong Lingdong. Lin Q alimwona kitoka kwenye kaburi la kakake, kaja kuweka maua, akaona maua ya kinafiki akachukua na kutupa huko. Baada ya kutaka kumuelewa mtu huyu kwamba yote anaweza kumwambia ni ya kweli. Superstar wake ukapotea na kupoteza mashabiki. Nafasi yake inakuja kuweza kukamatwa na mtu ambaye alikuwa chini yake, Chong Lingdong. Mambo ya mtaalamu yakazidi kwenda na kuzidi kung'ara siku hadi siku. Mr. Ung, Cheng Ji anakaa pale. Basi mwambie kwamba nataka kumwona. Cheng Lingdong.
程领导，程领导，
Cheng Lingdong.
啊，回来了。
Kui.
是，搞定了。
Uko hapa. Kuhusiana na masuala media tumeshaweza kushughulikia.
场武术挑战系列赛，
Nataka uweze kuandaliwa series. Kuna series utakaweza kuicheza ambayo ni ya challenge.
你的武功，
Inabidi uweze kuonyesha moja kwa moja kwamba wewe ni nani.
我不会参加的。
Siwezi kujiunga nayo.
你要做，不能光会。
Cheng Jin, unatakiwa kuweza kuwa actor. Tunataka mtu ambaye anaifahamu Kung Fu.
哎，
Achana yote yaliweza kutokea. Utakutana na wapiganaji ambao ni bora kutoka mataifa mbalimbali na vyuo mbalimbali duniani. Kwa hiyo lazima uweze kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuwafesi kukamilisha hiyo series. Mpambano utakuwa ni wa kweli na inabidi uweze kuwapiga wote. Ngoma ilianza kutengenezwa. Wapiganaji mamasta wakubwa kutoka mataifa mbalimbali. Huyu ni wa kwanza wanamuita Ao Yang Zong. Yeye ni Fighting King. Mambo yatakwenda barabara kwa mtaalamu au inakuwaje? Che. Alikutana wengi tofauti tofauti, na je ni yapi aliweza kuyafanya tutajua. Hao wote alikutana nao na alikopo ni wazito kweli. Wrestling King Hang Ten Yang. Mfalme wa Amerika huyu. Wale wazee wa komba komba. Afuko kuna mashine ya kazi Fighting Queen C2 winner. Ni shida, amekomaa amekata kweli kweli. Huwezi mzania. Hello. Ilikuwa ni kizaza, lakini pia kuna wanne. Kung Fu Warrior Liao Meng. Huyu naye balaa. Anapiga mateke. Hu. Hatari. Lakini kote alipita na wote aliwatandika bila kujali, bila kuogopa chochote. Shida ni kupata mafanikio, kuwa superstar na kutimiza ndoto ya mpenzi wake. Lakini haikuwa kazi rahisi. Ha. Wacha we. Niso. Chi. Yeah. Naam. Hiyo ndo kazi baba, maumivu lazima. Hakuna kazi rahisi. Wanaita series challenge. Tana mamasa kweli wanakufua kweli. Ha. Anahitaji kuwa like a Bruce Lee. Leo alipongezwa kwa kuweza kuwapiga mamasta wote. Sasa waligonga cheers kuweza kumpongeza Chenji. Jina likaanza kuwa kubwa, mafanikio yakaanza kuja. Pesa inaingia.
我相信先生，世界龙先生
Sasa naamini kabisa Cheng Jin huyu ndiye mpiganaji wa Kung Fu bora baada ya Bruce Lee, yeye ndiye anaweza kufuata na ndio wanaweza kumuita Kung Fu Fighter.
武打巨蟹燕子。
Sasa hizi ni habari nzuri kwa Cheng Jian kwamba yeye ndiye atakayeweza kutengeneza filamu ambaye bajeti yake ni dola milioni 100 ambaye wanaita Lisan.
相信在燕子李三里面，
Lisan ambaye ni shujaa,
功夫战斗机的力。
na hapo wataweza kuiona ile Kung Fu ya kweli kutoka kwake.
Kung Fu ya kweli Linsang alikuwa akiweza kuipiga kupitia Chinji.
我们还有一位特别的
Lakini pia tuna mgeni maarufu kabisa.
电影，
Huyu ni mgeni wa Mr. Hung, anaitwa Alice kutoka Marekani, ni artist ambaye alifaulu katika chuo cha Marekani masuala ya movie. Ni artist wa movie films kutoka Marekani. Ni mrembo sana, wanamuita Alice. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ataweza kumpa support katika masuala ya utengenezaji wa hiyo movie, wanaweza kuita Listen, naye pia ataweza kuisimamia sababu ni artist kwenye masuala ya film na alifaulu Marekani, alifanya vizuri. Listen, shujaa, my hero Listen.
哎，我的
Vipi my hero, vipi tunawezekana kuweza kupata autograph vipi kama saini?
来，
Kalamu tafadhali. Jamaa mpenzi wake Kelini kwa mbali anaangalia. Siku zote mwanamke ni wivu. Unapokuwa superstar, mabinti kujigonga gonga superstar tongozi. Nitie saini wapi? Binti akaambia hapa kifuani, unaonaje? Lakini jamaa anamheshimu sana mpenzi wake na kutania, tia saini mgongoni kwangu tu, wala hakuna tabu. Anajishebedua huyo chali yako sasa. Kui kashika ua ni kwamba anatafuna bila kujua. Una uhakika? Kabisa, ndo maana yake uhakika, tia saini tu hapo. Kelin alionyesha wivu. Na hili ndo tatizo la kuweza kuwa superstar. Unaweza ukajikuta unampoteza yule mwanamke wako wa kwanza kwa sababu ya watoto wa mjini. Ni wa kuwa nao makini sana. Pazito na kumkumbatia, kumhug. Watu wanapiga makofi. Kui. Nakwambia anatafuna majani bila kujua. Anatafuna maua ni machungu jamani na maji. Upuuzi gani huu? Mambo yanaanza kubadilika. Leo alifanya surprise. Usifungue macho.
了，
Tunakaribia kufika, tunakaribia kufika.
当
Na mapenzi yake alifanya ya siri. Hakumwambia mtu yote kwamba huyu ndiye mpenzi wake, wachache ndio wanajua. Unaponaje? Pako bomba.
怎么样？
Pako vipi? Hii ndio nyumba ya Mr. Hung, akaambia ndio.
这比你说的三室一厅可
Lakini ndio hivyo, nami siku moja nitaweza kununua nyumba kubwa yenye bedroom tatu na sitting room kama alivyoweza kupromise.
头发，
Style yako ya nywele ya zamani ndiyo naweza kuipenda, lakini sio sasa. Ina maana kwamba hii haiko poa.
要做明星就得
Unajua unapokuwa star lazima kila kitu kiweze kubadilika.
多的钱。
Nahitajika kuweza kutengeneza pesa nyingi kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tuishi katika nyumba kubwa. Akaambia sikiliza Lindong, sihitaji hivyo vitu, nafikiri unajua.
我一需要的，我需要的。
Mimi nakutaka wewe tu, sitaki nyumba kubwa, sitaki chochote. Wewe tu ndiye ninaweza kukutaka. Na binti alishaweza kujua kumpoteza huyu jamaa na superstar anaweza kupata ni rahisi. Kelin, nitakupa furaha. Naomba uniamini. Hiyo ndoto bado anayo. Mpenda sana mwanamke. Lakini je, mapenzi yatadumu? Taka kupiga busu mheshimiwa kaja.
黄总，
Misong,
啊，请坐。
tafadhali naomba ukae. Alishangaa kuweza kumuona binti hapo.
呀，
Huyu mwanamke ni nani? Jamaa akasema ni mtumishi tu. Mtumishi?
清洁工，
Ndio.
你跟一个清洁工楼清洁，
Wewe hujafiti kuweza kuwa na mtumishi wewe.
你跟工
Sahau kuhusiana na maswala. Sasa hivi unataka kuweza kufikiria maswala ya kazi na huwezi kufanya kitu chochote pasipo ruksa.
就算要他，
Huruhusi kuweza kuingia katika mahusiano tena na mtumishi. Hata kama kuna mtu unaweza kumpenda lakini sio mtumishi.
你现在不是普
Hasa ukizingatia katika hali ya sasa, jamii nzima inakutazama wewe.
一派做了
Na sasa hivi tunatakiwa tuweze kuangalia kampuni inataka advertise nyingi. Kwa hiyo inabidi uweze kujiandaa kuhusiana na masuala kama hayo. Lazima uweze kujumuika na masuala ya kampuni. Sawa? Sio karibisha karibisha kila mtu tu. Sasa naomba ukae mbali na watu.
拍广告的方案，你好好看一下。
Mambo yote utaweza kuanza na Alice. Sawa? Sio unafikiria kuweza kuweka mahusiano na watu wadogo wadogo kama hao. Alice mbona yupo, atakupa company. Utaweza kudeny kwa kila kitu mpaka kuweza kukamilisha hili. Lakini sio unakuja kuweza kuniambia unataka kuweza kuweka mahusiano na mtumishi. Binti hakupenda ile kauli, lakini jamaa aliamua kuweza kujitetea kwa ajili ya kuweza kuficha lile kwa kuweza kumuita mtumishi. Lakini kwanza anatetea kibarua. Bibi alijisikia vibaya mno. Ilimuuma kweli kweli.
咔
Kat aka kadume jike.
啊！
Mambo gani ajabu mnaweza kuyafanya? Inabidi muweze kusogeleana kama wapenzi kweli. Wewe si mwanaume, onyesha wanaume wako bwana, msogelee binti. Hey, unatakiwa kuweza kuact kama actor. Ah ah, baba, vipi? Kadume jike aka.
回放给我看看。
Cameraman, inabidi uweze kucheki na huko nyuma kwangu vizuri. Kui. Je, nimefanya vibaya? Kaambia hapana, hujafanya vibaya.
这我自己来。
Acha tu chupa maji hapa, naambia hapana ndugu yangu. Wewe sasa hivi ni star mkubwa katika masuala ya movie. Mimi nastahili kuweza kuwa kama assistant kwako au taki hilo kudumia dumia kila kitu. Kawa namfuta futa jasho, binti akajipendekeza.
嗨，我来。
Alice, hi. Leta nitajumuika na hilo swala. Sasa jamaa ili jambo hapendi.
Hero，我是你不开心，
Hero, kuna ofa ambayo nataka niweze kupatia. Akamwambia hapana. Alafu anapigwa picha na waandishi wa habari wako hapo media wa kutosha.
你看现在大家
Hao watu wanatuangalia, kaa mbali kidogo na mimi.
坐远点。
你很讨厌我吗？
Unanichukia? Akamwambia hapana, sikuchukii.
我
那
Basi leo unahitaji tuweze kupata chakula wote kwa pamoja. Tukipata dina wote usiku sio mbaya.
晚上
Kaambia hapana, sio usiku. Ah ah, hiyo haina samani. Sio kakataa.
两位
Lazima tutoke. Wakatoka. Mwamba na mawazo. Yeye amekaa hapa kula na mpenzi wake ameandaa chakula nyumbani akiwa anamsubiria. Kelly lazima atajisikia vibaya.
对呀，
Anakaa katika hoteli kubwa, nyumba kubwa, lakini mpenzi wake hajamuona kwa muda. Vipi, uko salama? Mawazo yako mbali. Binti anamsubiria jamaa yake. Tukuje saa ngapi waweze kula chakula?
我的舅，
Si kawaida yako kuchelewa namna hii.
大家
Mjomba wangu mimi ni tajiri sana. Na nafikiri hualika watu wengi sana. Watu wengi wanahitaji kufanya naye sana movie. Sasa unapokuwa na mimi sitaki uweze kuchezea chezea simu au kuongea na mtu yeyote au kumfikiria mtu yeyote yule. Binti na simu akazima.
心而已。
Simfikirie mtu yeyote unapokuwa na mimi. Tunywe. Binti ikabidi kuweza kupiga simu kwa mpenzi wake. Chong Ding Dong. Namba unapiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu kesho kutwa. Muziki ni mzito. Hapo ndipo mwanzo mapenzi yanapoanza kufa. Lakini mwamba hataki kuweza kutegeka kirahisi.
吃吧。
Come on. Tuendelee. Muda unakwenda, ni usiku wa manane. Mwamba hajarudi. Chakula kinapoa. Binti kasubiri mpaka amechoka. Lindong haonekani. Aisee kizaza. Basi jamaa alishaweza kuendelea mpaka mahali pa kuweza kuishi. Nyumba alishaweza kutafutiwa na Mr. Hung, sehemu atakapoweza kukaa. Sababu muda ulikwenda sana, alishindwa kuweza kwenda na kukutana na binti. Leo binti alijipumzisha mwenyewe. Usingizi ulikuwa ni mgumu sana kuweza kupata Kelin. Kinaye mwamba pia akiwa na mawazo yake kutokana na kile kilichoweza kutokea, anaamini mpenzi wake hatakuwa anamfikiria vibaya. Tuishie leo kwa hapa. Mwamba akaelekea kwenye gari lake tayari kuondoka kujipumzisha. Swala shooting yakawa ameweza kuisha kwa hapo leo. Anazama kwenye gari yake, Alice alimfuata. Binti anajishebedua sana. Jamaa akashangaa.
那，
Hii ni zawadi yako.
你
Alice, nini?
你的
Itakuwakilisha wewe.
这怎么好意思？
Inakuwaje naweza kuichukua? Naambia, we fungua na uweze kuona kilichokopo ndani, usijali. Nimeandaa kwa ajili yako, ni saa.
女人呐，看包
Anasema kitu cha umuhimu kwa mwanamke ni begi.
有品味，
Lakini kitu cha umuhimu na kumfanya mwanaume kuonekana famous ni saa.
限量的哦，
Hili ni begi langu, laweza kuniwakilisha kwamba na mimi pia ni mwanamke.
送给你。
Usiogope hata kama ni ya gharama, hii ni token ndogo tu. Wewe vaa. Baki nayo. Na kingine ushakuwa superstar, badilisha na simu. Akaona poa, asikatae zawadi. Binti akashuka akaelekea kwenye gari yake nyekundu, kaamua kuteleza. Mwamba akaangalia saa, leo akamtoa out mpenzi wake Kelin kwenda kumpigisha pamba za ukweli, shopping ya maana. Mtoto atokelezee. Hii babu kubwa. Binti akaangalia bei shingapi? Hii ghali sana. Anaambia sio ghali. We jaribu.
是是，服务员，给他。
Njoo.
Chukua binti mpeleke sehemu ya kuweza kubadilishia nguo. Nenda, unatakiwa ung'are, upendeze, utokeleze. Maisha ndo haya, hakuna maisha mengine. Nishakuwa superstar, usiwe na pressure. Ni mwendo wa kula bata. Akacheki kuna pochi ipi inaweza ikawa ni kali, amnunulie mpenzi wake, kwa sababu pochi kwa mwanamke ni kitu cha muhimu. Lindong,
东，
binti katoka bomba, si kitoto. Noma kabisa.
太，
Lakini mbona kama niko uchi? Anaambia hapana, hii imekupendeza mno.
再配上这个包，
Kama tena hii begi. Ya, hii sitaki, siwezi kuchukua.
包。
Mwanaume anaambia mwanaume thamani yake ni saa, lakini mwanamke thamani yake ni begi. Kipima joto. Pita kila mahali ni superstar. Watu Chengji, Chengji, tunahitaji bwana saini yako, tunataka saini yako, wengine namba za simu. Binti alikuwa akitabasamu, lakini superstar wa jamaa unamfanya kutokuweza kupata nafasi hata ya kuspendi naye. Hili ndio tatizo lingine, superstar sometime kero. Superstar ukawa ni mkubwa sana kwa mtaalamu. Leo binti alikuwa akiweza kumuuliza Kui, ni ipi mojawapo?
啊，哦，好好，
Okay, tayari nimeshaweza kupaona. Alice alikuja moja kwa moja kwa upande wa pili. Sasa unajua mabinti siku zote wanapenda kuwashiana kauli mbovu, uelewi kitu na kurupuka kurupuka unarupuka vitu vya ajabu ajabu.
嗨，
Hai, wewe ni nani?
我是爱丽丝，
Mimi naitwa Alice na kufahamu, lakini Lindong hayupo nyumbani. Hayupo nyumbani, kaambia ndio.
她不在，
Haitu Lindong.
我是来找你。
Cheng Jin ndiye naweza kummaanisha, na usirudie kuweza kumuita Cheng Lindong tena.
你跟他在一起，只能拖。
Kama unakaa mtu huyo, basi nafikiri hata kama unaujua uzuri wake inabidi uweze kuachana naye.
你要是真，
Akacheka kwa dharau. Usije ukaweza kusahau kwamba wewe ni mtumishi tu.
你们两个，
Nyinyi wawili mnaishi katika dunia mbili tofauti. Wewe ni maskini, yule ni tajiri superstar. Leo aliamua kuweza kumwonyesha binti live kabisa, kumuonyesha kwamba mimi nina mahusiano na mtu huyu, nawezi kuwa kwako. Wow. Mvua inanyesha, anasema ni siku ya paka na mbwa. Twenzetu. Binti akawa anachungulia kwa mbali Kilin. Bibi anavyojisogeza kwa mtaalamu, unaweza kumuita Lingdong. Binti yuko katika mvua na mwamvuli.
哎，你等一下，
Hebu subiria kidogo, naonekana kama una uchafu hapa. Kawa anampuliza. Binti limuuma mno,
眼睛上有东西。
akiamini anakwenda kumpoteza mtu huyu aliweza kumpenda sana. Kisa Alice, mtoto mjini, aliweza kutoka Marekani. Kwa miaka yote 10 aliweza kuishi pamoja, lakini baada ya kuweza kuwa superstar anaamini hawezi kuwa kwake tena. Binti limuuma sana. Mwamba akaondoka na Alice, lakini hana nia yote mbaya kwamba eti ampendi mpenzi wake. Yeye ndoto zake ni moja tu, kuweza kuishi na Kilin na sio mwanamke mwingine. Huyu kamchukulia kama mfanyakazi, anaweza kusimamia kazi zake tu, lakini sio mpenzi. Kailin aliumia mno. Wanaita Kung Fu Fighter. Binti alikuwa ni wakulia tena kwa uchungu mkubwa. Mapenzi ni mateso, sometimes ni matamu, lakini pia ni sumu. Karibu mheshimiwa Mr. Chen.
您的
Ulikuwa kasi, naomba unisamehe. Tumechukua nusu mwaka kuweza kutengeneza hii pete. Na tukapiga picha leo, akaambia pana kwa wakati mwingine. Walipanga mahali pa kuweza kutana binti. Kwa restaurant moja alifika akiwa ameandaa pete muhimu kwa ajili ya mpenzi wake kwenda kumvika Kailin, sababu alimpromise kuja kumwoa.
小姐你好，1号房间在。
Miss, samani, chumba namba 1 ni kipi? Akaambiwa ndio hicho hapo. Ilikuwa ni mchana. Anaingia ndani kuita Kailin, ghafla anamkuta Kailin yuko na mwanaume. Tabasamu limwisha. Kuna nini kinaendelea?
林东，
Lingdong, wacha nikutambulishe. Huyu ndiye boyfriend wangu. Unasemaje?
你好，
Hai. Toa mkono mwamba akumpa. Nafikiri unanitania.
我没有开。
Akaambia hapana, ni kweli inamaanisha.
我们交往半年了，
Ni mwaka mmoja ni nusu mwaka wanafahamiana mtu huyu. Na wako katika mipango ya kuhitaji kufunga ndoa. Sikupata muda wa kuweza kukwambia hili. Anasema haiwezekani.
可能
Kwa nini siwezekani?
这到底是怎么回事？
Haya yote yanasababishwa na nini?
我要的幸福你给不了，
Uliniahidi kwamba utaweza kunipatia furaha, lakini imekuwa ni tofauti.
理解我，
Huyu mtu ni mtu ambaye ananielewa mimi, kipi ambacho nakihitaji.
不理解你吗？
Kwani mimi ina maana kwamba sikuelewi wewe?
你吗？
Ina maana kwamba mimi sio mzuri kwako?
我给你买的哪一样东西？
Kila kitu ambacho ni famous nimeweza kununua katika brand ya juu. Yote ni kwa ajili yako Kailin.
你要的幸福，难道我给不了你？
Ufikirii maisha ambayo nataka kuweza kupatia kwamba ni maisha ya furaha, naambia hapana. Kwa mwezi mmoja umekuja kuwa star. Ni mara ngapi tunawezekana kuweza kukutana?
偷偷摸摸的，
Kila mara uko busy na mambo yako.
除了给我买东西还
Unakutana mimi wakati ambao unahitaji kuweza kuniletea zawadi tu.
我知道这段
Ndiyo najua sijapata muda mrefu wa kuweza kuspendi na wewe.
所做的一切都是为了我们，
Lakini tufikirie masuala ya future yetu nzuri ya baadaye. Anaambia acha Lingdong.
别再说那些美好的
Usimaanishe mambo sijui ya maisha ya mbeleni mimi na wewe. Hapa inatosha, nimetesoka vya kutosha, lakini tulikuwepo pamoja kwa miaka 10.
难道就这么结束了？
Unataka kuweza kuishia hapa namna hii? Sihitaji kuweza kuishia hapa, bali nahitaji ndoa.
想要一个踏踏实实的生活
Nahitaji maisha ya furaha, sio maisha ya kero. Ndoto yako imekuja kuwa ya kweli, lakini vipi kuhusiana mimi?
梦想。可我呢？我在你身上耗费了，
Miaka 10 nimespendi na wewe. Je, ni kwa muda gani unahitaji niendelee kuweza kusubiri?
我等不了，
Siwezi kusubiri tena.
真的等不了了。
Siwezi kusubiri. Kailin! Kailin! Binti anaondoka, inamuuma kwa sababu ndiye mwanaume aliweza kumpenda, lakini sasa furaha maisha yake haioni. Mwamba amekuwa superstar, hana muda wa kuweza kuspendi na mpenzi wake. Machozi yalimtoka binti, yalimtoka pia mwamba. Juu binti anafanya hivi akiwa anamaanisha kweli au la? Yote ni story mwamba anaitoa. Hadithi juu ya ndoto ya maisha yake. Alikuwa akipiga kelele na kuita Kailin wakati yuko na Alice huku. Usiku anakunywa pombe, akiongea mwenyewe kama mjinga. Kailin,
我知道你在骗，
najua unadanganya, najua hilo.
我知道那个男人，
Huwezi kufanya chochote kwa yule mtu.
你为什么要这样？
Kwani unanitumikia mimi namna hii?
我真的想不明
Nashindwa kuelewa kabisa. Wewe ni superstar.
心哎，那个清洁工，他有什么值得？
Kwa nini bado unamfikiria mtumishi?
啊？
Kwa nini?
你别说，
Hebu acha bwana, hujui chochote.
你看你现在这个样，
Hebu jiangalie wewe sasa.
可怜，
Kailin,
我是多么想，
siwezi kuukamata mkono wako, lakini vile vile pia sitaki kukuacha uende.
可是我根本做不到啊！
Lakini siwezi kufanya hilo.
你知道我在爱情
Unajua unanipa wakati gani wa mimi kuchagua kati ya mapenzi au ndoto?
多不容易，
Lakini kwangu kiukweli ni ngumu. Kipi achague, kipi aende nacho, kipi aache? Vyote anavitaka, ndoto na mapenzi.
不要怪我。
Usinilaumu mimi. Binti alimsogelea akamwita hero, shujaa, bado upo na mimi.
还有我呢。
Nawezekana kuweza kupatia chochote unachoweza ukihitaji, kwa sababu nami pia ni mwanamke. Jamaa anaita Kailin tu. Watoto wa mjini utawaweza? Basi hapo taratibu inabidi kuanza kumsahau Kailin na kuanza mahusiano na Alice.
谢谢你们啊！
Jina lilikuwa ni kubwa.
有句话说得好，
Alifanya kila kitu.
在哪，你的收获就在哪。
Kwenda na moyo wake.
ili kupata mafanikio.
能选
Mwanzo alichagua kupigwa, lakini kwa sasa amefanya mazoezi ya kumpiga kila mpiganaji anaweza kukutana naye. Cheng Jini kila wakati anakuwa akiweza kuweka rekodi katika movie zake za mapambano. Amepiga mamasta wengi sana duniani. Una uhakika juu ya hili swala? Je, mna mahusiano gani wewe pamoja na Alice? Anaambia ni love. Mahusiano haya ni mahusiano kama Kung Fu ya kweli inaweza kuipiga. Wakamwita Kung Fu Fighter akiwa na sexy goodness Alice.
爱丽丝小姐正式
Sasa ndio anakuja kuweza kutambulisha filamu itakayoweza kufuata ambaye atacheza kama Linson, na hiyo itaweza kutambulishwa Hollywood.
院子里，让功夫战斗机驰骋全。
Wanataka kuitambulisha Kung Fu ulimwengu mzima.
你能打进国际市场呢？
Mr. Cheng Jian, unafikiria vipi? Kipi ambacho kitakufanya wewe uweze kuingia katika masoko ya kimataifa? Anasema ni kwa sababu yeye ni Kung Fu Fighter. Kupitia Kung Fu Fighter ataingia katika masoko makubwa ya dunia ya kimataifa, kwa sababu ngumi zake ni kama moto.
你说那动极了。
Yote atakayeweza kusimama mbele yake hawezi kubaki akiwa salama. Hebu angalia kule. Kuna mpiganaji mmoja wanamuita Peter. Alisikia skendo nyingi sana kuhusiana na superstar wa movie ambaye anasumbua mno. Ametrendi kweli. Lakini hajiamini yeye ni bora kuliko hata huyu. Bishop bado alikuwa akiweza kumoja na alikuwa akiweza kutukana sana.
功夫明星啊，我非常愤怒。
Anasema nina hasira sana kuhusiana na movie za Wachina ambazo wanatengeneza kuedit na waya, mtu anapandishwa juu. Kung Fu, mfalme wa Kung Fu ni mimi. Nimekuwa mshindi zaidi ya mara 5 mfululizo kila mwaka.
他的一个拳头就是一枚导弹，
Alikuwa akiweza kuzungumza na kashfa. Kwa hiyo nataka kuweza kusema kwamba mbele yako mpiganaji yote hawezi kusurvive. Anaambia ndo maana yake.
你会到中国向功夫
Mr. Peter, ina maana kwamba je, uko tayari kuweza kuingia challenge na mpiganaji wa Kung Fu Fighter? Uko tayari kuweza kupambana naye? Anaambia ndo maana yake.
都要挑战，
Nitamuonyesha master wa kweli wa Kung Fu ni nani. Nataka niweze kukutana naye. Huyo anaweza kujiita Kung Fu Fighter.
我
Na Kung Fu ya Bruce Lee unaweza kuifikiria vipi? Kwanza Bruce namheshimu kwa sababu aliweza kuleta kitu na kiita Jeet Kune Do ulimwenguni, watu wakaweza kujua roho ya martial arts iko vipi.
世界
Kwa hiyo na mheshimu na nampenda.
战斗机说点什么？
我要把他这个战斗机打成拖拉机！
Anasema nitapigana na superstar wao anaweza kujiita Kung Fu Fighter, na baada ya kuweza kumpiga nafasi yake Wekta nitaweza kuikamata. Ambia ujamani mpuzi.
好好教训他。
Anataka kuweza kupambana na Cheng Jie.
背后一
Lakini kumbuka Peter ni mtu mmoja ambaye ni maarufu. Huu unaweza ukawa ni mtego na tukaweza kuanguka. Anaambia hapana.
功夫和中国的动作电影，我可咽不下去。
Tuna mpiganaji ambaye ni bora. Ni Kung Fu Fighter.
我要是会功夫的话，我就一拳把。
Kama ningelikuwa najua mimi Kung Fu mpumbavu ningembutua mpaka afe.
彼得的资料，啊，真是了得
Cheng Jian na Peter ni vitu viwili tofauti.
啊！世界
Peter ni mpiganaji na ameshaweza kuchukua mkanda wa dunia kwa kuweza kupiga watu knockout ngumi mbili, ni kwamba amekumaliza.
是，
就是。
Anambia hapana, lazima tuweze kumfunga mdomo. Mdomo wake hawezi kutafulia jina sisi kwa media pamoja na mafansi wetu.
坚决打！
想问问大家，如果没有彼得这个小插曲，
Kama Peter ataweza kutokea, nini kitakachoweza kufuata?
富的打造一，
Tuna mambo mengi sana kuweza kumpata shujaa ambaye atakuwa na full gear kuweza kucheza ile filamu ya Linsang, kwa sababu ataweza kukutana na watu ambao ni wakubwa katika challenge. Sasa ni ngumu Cheng Jian kuweza kwenda na kupigana na Peter. Nini kitatokea kama akiweza kupigwa? Kampuni itaanguka, atapoteza mashabiki wake. Aliwaza sana. Watu wakawa wanamuuliza maswali, Mr. Cheng, unafikiria vipi kuhusiana na pambano lako wewe pamoja na Peter ambaye amejitamba na kuweza kusema kwamba China hakuna yeyote mwenye kuweza kujua Kung Fu ya kweli, bali mnatengeneza movie kwa kuweza kuedit kupitia waya.
哪有功夫战斗机的美名？
就是，
是啊。
简直丢人！
我接受挑战。
Alikubali pambano, angaambia we mpuzi.
我跳过
Mr. Wong alimfuata akamwambia, ndugu yangu, toa maamuzi kabla ya yote, unataka kampuni iweze kuanguka?
做主呢？
他只不，
Ni kwa sababu nitampiga mtu huyo, ni kama Pepper Tiger tu, nitampiga.
我们就可以借这次机会
Na hiyo itakuwa ni njia pekee ya mimi kuweza kuingia katika masoko ya kimataifa, na nitasimama kama Linsan Hero.
后续宣传。
如果输了呢？
Nini kitatokea kama ukiweza kufeli?
你输了，
Kama ukiweza kufeli utapoteza washabiki wako, sifa yako itapotea na kazi pia utaipoteza.
这价值
Kampuni lazima ikuache.
你赔得起吗？公司的损失，
Je, utaweza kuilipa kampuni? Hasara yote iliweza kuingia. Na sisi je, tutaweza kumlipa mtu ambaye ni loser? Haiwezekani. Bado hujachelewa. Toa maamuzi, usikubaliane na ile pambano. Itakuharibia sifa yako.
还来得及。
可笑，
你不是
Unajua unachekesha. Wewe mwenyewe umeniita mimi ni Kung Fu fighter.
高手，都是我。
Nimepiga mamasta wengi wanatokea katika shule nyingi. Sasa Peter kwangu sio kitu.
我告诉你，场挑战赛是新皇公司
Nishakwambia kuna mambo mengi ya kuweza kufanya.
团火，
Fanya lilokopa mbele yako kuweza kupata cheo chako kikubwa, sio kuweza kuingia katika mpambano wa kweli. Kiluzi hatuwezi kumlipa loser. Hiyo ni hasara, wala hatuwezi kuwa na wewe. Unafikiri wewe ni invisible?
你好好想想吧。
Fikiria kuhusiana na hilo. Mr. Wong huyo akaamua kusepa, lakini jamaa alikuwa na hasira.
那我这次
Okay, nitakuonyesha kitu wewe. Mr. Wong akaona huyu. Haya, wacha tuone. Akiamini Peter ni mtu rahisi rahisi. Wanamuita Peter Info. Ndio pale mwanzo sasa mashine inaanza, jamaa akisema kwamba huu sio mwanzo wa DC wala mwisho. Hapa ndipo alipopanga kuweza kukutana na Peter kupambana tena live, watu wote watakuwa wakiweza kushuhudia, waandishi wa habari ndio atakayeweza kutangaza hii game kwamba atakayeweza kupigwa basi, kama jamaa akipigwa ina maana kwamba na kazi yake itakuwa imeishia hapo. Wewe ni shujaa wangu, usije ukaweza kupoteza ile pambano. Mwah. Alice alimpa matumaini. Na lengo lake ni kuweza kubaki na superstar mwenye mafanikio. Kama una mafanikio, mwanamke pia hakutaki. Peter alifika, ndo pale mwanzo mashine inaanza kuwa katika fumbo. Chengji ama Chong Lingdong. Peter Info. Jamaa na matambo anajiamini kung fu yake ni bora zaidi ya Wachina wote. Wachina wana kitu, kung fu yao siku hizi imekuwa ni mbovu. Hawajui kile ambacho Bruce Lee alichoweza kukifanya. Wao wanakwenda tofauti. Wa kawaida tu. Shika mkanda huu. Je, unaweza ukathubutu? Binti anamwamini mkali. Wakapigana cheni. Na kupambana hakuna kukimbia. Hii ndio staili ya jamaa. Na ni hatari sana. Peter Info. Tuangalie ngoma itakuwaje. Wanaita Kung Fu Fighter. Kulikucha. I say. Noma. Alice akaanza kupata pressure. Mbona leo naweza nikaibika hapa? He he. Mwamba ikabidi kuvimba. Step za huyu mtu hakuzifahamu kabisa. Mbona anapiga style gani? Iko power. Yuko vizuri. Hapo mpaka mtu akubali. Ilikuwa shughuli. Hakuwa na mafunzo kamili ya kumjua Peter vyema zaidi kwa sababu mapambano yake hakuweza kuyaona. Na ni mtu mwenye power. Ni mashine ya kazi. Bado alikuwa mbishi kutimiza ndoto yake. Sio kudhalilishwa na taifa lake kwamba kung fu ya China kwa sasa haina kitu. Hawajui wanachokifanya. Mwamba anahitaji kuwa bora zaidi ya Bruce Lee. Au kama alivyokuwa Bruce Lee. Ho ho. Patashika nguo kuchanika. Baba akapunguza uzito. Mwamba alipokea. Hey. Chi. Chapa. Piga tofali lakini wapi? Likaamka. Kachana kabisa na t-shirt. Yeah, akamchomoa. Kuja hapa. Bado mwamba mbishi. Alizidiwa maarifa, nguvu. Alice akajua hapa game imeisha, hapa ni kusepa, sija akaweza kuaibika mbele waandishi wa habari wakija.
Chenji aliweza kuaminika sana. Leo mambo ni tight. Pigwa kabali nzito. Ndoto zinakwenda kufa kama Mr. Hong alivyoweza kumwambia. Alizimishwa. Peter akatangazwa kama bingwa. Alice aliamua kusepa. Alilaumu sana.
观众，
Mwisho kabisa tumeweza kujua kwamba neno gani watu hao walikuwa wakiweza kupigania.
彼得
Mwisho Peter amekuwa mshindi baada ya kuweza kumpiga Chenji.
现在现场。
Kwa hiyo Peter ndio kaibuka kama mshindi na ndoto za Chenji zikafia hapo. Hawezi kuajiriwa na kampuni tena wala kutimiza ndoto zake. Kiamini ni mwenye mkosi, kwa hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu baada ya kipigo kikubwa. Kui huyo hapo kwa kimwangalia partner wake Kaylee. Kumbuka naye aliondoka na kumwacha ijulikani binti yule ni sehemu gani alipo. Taarifa za Alice hatufahamu. Maisha yake ni maisha ya umaskini, lakini mwanzo kumbuka alimtambulisha kwamba huyu jamaa ni yatima, lakini sidhani kama ni kweli kwamba ni yatima.
艾丽，
Lingdong, Alice ameweza kurudi zake Marekani na nafikiri hataweza kurudi tena. Hilo kujali na kampuni imeshaweza kufukuza kazi.
已经喝，你要坚强点儿。
Hujachukia? Usiku alikuwa na kutandika pombe, akilia kwa uchungu, maana naamini ndoto zake zimekwisha. Kui mfuata mselake, jamaa anarudi tena katika umaskini. Kung Fu Fighter kutoka Full Respect Family na the King himself.
喝酒能解决问题吗？
Alcohol haiwezi kusolve matatizo.
我不要你管，
Niache mwenyewe, potea hapa.
走开啊！
Toka! Leta hii.
了，
Wacha kunywa.
当年的程林东
Cheng Lingdong
打死了。
hawezi kuwa mpuzi namna hiyo. Aliua na akaweza kupelekwa jela miaka 7. Hakuweza kukata tamaa juu ya ndoto zake. Jiangalie wewe sasa.
我现在，
Sasa hivi sina chochote.
你知道吗？你
Unajua hilo? Jitupa kwenye maji ikiwezekana kufa. Kuya akashangaa.
你不是唯一一个有过去，
Wewe sio mmoja ambaye uko katika historia mbaya.
也不会遇到困难，
Mimi mwenyewe pia nimeingia katika matatizo.
的路是一帆风顺的。像我这，
Hakuna alozaliwa na mafanikio.
你却一，
Inakuwaje unataka kuweza kupoteza imani yako?
你不是功夫
Kupigwa mara moja, usipoteze imani yako.
啊！
Simama na uweze kupambana, at least utakuja kuweza kuwa shujaa tena. Kupigwa mara moja, usikate tamaa ya maisha. Ndoto yako bado ipo. Wewe ni shujaa. Yalikuwa ni maneno ya busara ya Kui, lakini baadaye alipata taarifa kwamba Lingdong, baba yako anaumwa sana, inabidi uweze kwenda nyumbani na kuweza kumtazama.
病得很重。
Babake yupo, lakini walimtambulisha kama Cheng Jin, wakisema ni yatima kwa sababu ya kuweza kucheza ile movie ya Ling Sang, mtu ambaye alikuwa ni hatari. Baada ya Bruce ndio aliweza kufuata yeye, ambaye alizaliwa katika umaskini na pia alikuwa ni yatima. Sasa huyu ndo anatakiwa kuweza kufiti katika ile movie, lakini tayari kashaweza kufeli na kampuni imemtimua. Maisha yanaanza kuwa yale yale ya mwanzo. Kule alipotokea, alipozaliwa, inabidi kurudi nyumbani kuangalia hali ya mzee kwa sababu ni mgonjwa. Baada ya kupata jina kubwa, mwamba anarudi kijijini. Maisha yamemgeukia, yaani maisha yanabadilika sekunde.
来来，再来啊！说好了，哎，咱俩了，10个，哎呀。
Alifika sasa, anajiuliza nani atakuwa anamuuguza babake. Cha ajabu, anafika anaita baba, anakutana Kelini, huwezi amini. Kumbe binti huyu hakuolewa, bali aliamua kuondoka mjini, hakutaka kuendelea kuweza kuumia na kurudi nyumbani. Huku ndipo binti naye pia anapoweza kuishi na mapenzi yalianzia hapa.
Hakuolewa na mtu yoyote kwa sababu anajua ni kiasi gani anampenda Cheng Lingdong. Alimwacha aweze kuongea na babake. Na hapo ndipo unapoweza kujua kwamba mwanamke gani mwenye thamani kwa yupi mwenye mapenzi ya kweli. Jionyesha kwa matendo tu. Achana na hivi ruka njia vyetu huku mpaka uwe nazo ndo akusogelee. Hali ya mzee ni mbaya.
你是不是想气死我？我让过日子。
Hivyo nataka kuniendesha mpaka nife? Nataka uweze kuishi na Keili na uachane na ndoto zako za kuweza kuwa star wa movie. Yaani ndoto zake ni kuweza kuwa star wa movie na si ndoto za kuweza kumfikiria Keili. Babake alikuwa akiweza kumpigia kelele kipindi cha nyuma sana, nakumbuka. Basi ilibidi kuzoea maisha ya pale na akarudi kuendelea kuweza kushirikiana na Keili. Sijajua kama mapenzi yataweza kurejea au vipi. Kilimo kikaendelea kwa sababu babake ni mkulima, vuna mpunga tu. Maisha yakawa naenda, ukaribu ukarejea tena kati ya Keili pamoja na Cheng Lingdong. Wapendanao siku zote ni lazima kuweza kujaliana bwana. Binti anapenda maisha yaweze kuwa vile. Leo alitoka na kupanga kuweza kukutana sehemu fulani. Binti kuna jambo moja anataka kuweza kumkumbusha mtaalamu. Ni mila na desturi zao kwa wawili wapendanao pindi wanapoweza kula kiapo hufikia kwenye hili daraja. Kuna kitu huwa wanafanya na hili walishaweza kufanyaga. Hizo ni tamaduni za Wachina kwamba kiapo hichi watadumu nacho, lakini promise za kwetu huku ni tofauti, kwamba nitakoa kesho na kesho kutwa unamkuta yuko na Batuli, yuko na Fatuma. Ni ngumu kuolewa mzee. Waliposimama pembeni kulikuwepo na kamba zilizoweza kufungwa kufuli nyingi tu, ina maana kwamba kuna watu walifanya jambo hapa, na hili lilipelekea kuweza kuwakumbusha mbali, na mwamba alikumbuka hapa. Alimwambia Keili, nahitaji kuweza kujifunga kwako milele daima. Kwa hiyo alifunga kufuli kwamba anajifunga kwa Keili milele daima, na ufunguo akautupa mtoni, kwamba ndo wake wa maisha na hakuna mwingine. Leo anakumbuka lile. Sasa je, kama ulijifunga kwangu, huwezi ondoka na kuniacha.
现在才明白。
Kwa sasa nimeweza kuelewa kwamba kila kitu ulichoweza kukifanya ulifanya kwa uzuri wangu mimi.
你回来了就好。
Nina furaha kwa kuweza kurudi nyumbani. Mwaka mmoja kuweza kupita, mwamba bado yuko kijijini.
林东哥哥，快去看电视！
啊！
Lingdong, kuna taarifa katika TV na nafikiri zinakuhusu wewe.
快点！
Fanya haraka twende kaangalie.
过来中国上海是为了
Nimekuja Shanghai kwa sababu ya kuweza kupromote movie yangu mpya.
和成绩的挑战赛吗？
Sasa je, wewe unaweza kuingia katika shindano la Cheng Jian ambaye alikuwa ni maarufu zaidi? Anaambia hapana. Cheng Jian ndo nani? Mtu ambaye niliweza kumpiga. Ni mpuzi, asiweza kujua chochote. Hana moyo, hana uhodari. So
功夫电影。
anasema kuna movie mpya ya Kung Fu ambaye inakwenda kutolewa na mtu ambaye anakwenda kuweza kuitoa ni Peter. Anasema watu wanapenda kuweza kuangalia movie za Kung Fu ya kweli, si masuala ya kuweza kuedit.
动画。
Unacheza movie za kupaapaa za DC za ajabu ajabu. Mimi nataka niweze kuonyesha Kung Fu ya kweli. Mara likiwa nakuja.
是我们中
Anaambia mjinga, unaijua tamaduni ya China? Sasa mimi nataka kuweza kuonyesha roho za Wachina ziko vipi. Likiwa alifika, akamwambia njoo nikufundishe, njoo nikutengeneze. Peter kumjua jamaa huyu ni hatari. Lin Q yuko vizuri alafu iko power. Alipojaribu alikutana kadhaa. Mbele waandishi wa habari. Sogeni. Sasa wapambe kumshika ndio ikawa ni kosa. Peter alifanikiwa kuweza kukamata mguu wa Lin Q na kuvunja, hapo akawa amemshinda. Lakini kumpiga ilikuwa ni ngumu.
Njoo na unipige mjinga mkubwa.
还有人？
Kuna mwingine
如果还有谁想挑战，你们
yeyote ambaye anahitaji challenge na mimi ajitokeze,
任何人的挑战啊！
nitapigana na yeyote. Jamaa akawa anaangalia kwenye TV, kuna babake, kuna mpenzi wake Kelly na mtui Peter anamjua, alimpiga game la kwanza. Lakini wai anaendelea kuweza kudhalilisha mpaka Wachina wengine, akijitangaza kwamba ni bora na Kung Fu ya China sio bora. Lile linakera mtu kuja kwenye taifa lako na kukutukana. Mzee alimfuata mwanae, baba,
你在想什么呢？
unafikiria nini?
我在想，
Nafikiria kwa nini watu wengi wana wasiwasi.
你说，
Hebu niambie sasa, kwa nini kuna nyota nyingi kule katika anga?
天空
Ni kwa sababu ile anga ina ukubwa wa kutosha wa kuweza kuweka nyota zote pale.
也是
Hivyo hivyo pia kwa binadamu.
内心强大了，都不怕。
Kama una moyo mkubwa, huna haja kuweza kuogopa chochote. Maneno yalikopo ni mazito sana kwa babake. Kuwa na moyo mkubwa hupasi kuogopa chochote, kwamba unapokuwa na moyo usiweza kuogopa chochote, unawezekana kuweza kukifanya. Leo alikuja kuweza kuzungumza na watu wakisema kwamba mimi ndiye Kung Fu Fighter, niliweza kupigwa mwaka mmoja, niliweza kupita na Peter.
鸡，
Baba yangu mimi ni mkulima na mimi sio yatima.
感谢我年迈的父。
Niwashukuru pia kwa watu wangu wa zamani. Nimepitia wakati mgumu, lakini nilishakuaga muuaji. Miaka 10 iliweza kupita.
我为了参加一个电影选角，在擂台上
Alimuua Li Wu, lakini ilikuwa ni kimakosa.
手里坐了7年的牢。
Nikaenda jela miaka 7. Toka siku hiyo niliweza kujutia kwa dhambi nilizoweza kuzitenda.
太注重个人的名利得失，伤害了太多的人。
Najua niliweza kuumiza watu wengi kwa kile ambacho niliweza kukipoteza.
我真心
Hapa nipo kwa ajili ya kuweza kuomba msamaha nyinyi nyote wale niliowaumiza, na pia namwomba msamaha Mr. Lee Q kwa jambo liliweza kutokea kwa kakake pia, kwamba naomba nisamehe. Link yuko hospitali, alisikia maneno ya mtaalamu.
我要对陪伴了我10多年，
Na pia nahitaji kuweza kuomba samahani kwa mpenzi wangu ambaye niliishi naye kwa miaka 10 na aliweza kunipenda bila kujali. Jina lake wanamuita Kilin. Ni kweli nampenda mno. Na pia nashukuru kwa upendo aliweza kunionyesha. Waandishi habari walipiga makofi, jamaa alikuwa live kuzungumza, yote yaliweza kutokea. Leo niko hapa kwa swala moja.
是想让大家认识一个
Nataka watu wote muweze kujua uso wangu wa kweli uko vipi.
曾被媒体称为功夫，
Mwanzo nilipoweza kuwa Kung Fu Fighter, nilisema kwamba nitakuwa star wa movie kama alivyokuwa Bruce Lee.
立志要成为一个真
Nitakuwa mpiganaji Kung Fu kama alivyokuwa Bruce Lee, na nataka kuitangaza Kung Fu ya China ulimwengu mzima. Ndio maana nimewaita media wote hapa kwamba nipo tayari kuweza kuchallenge na Peter na kuthibitisha kwamba mimi ni bora kwa maisha mbeleni.
先生提过去。
Kuja katika kaburi la brother Lin Q, yani kakake na Lin Q ambaye alipoteza maisha.
你不要去打了。
Usiende kule kwa sababu hujaweza kumechi kupambana na mtu ule.
那你
Kwa nini na wewe ulikwenda na kuweza kupigana naye? Unaweza ukanijibu?
你是中国人，
Kwa sababu wewe ni Mchina na mimi pia ni Mchina. Hukupenda zile dharau na taifa kuweza kudhalilishwa.
我是为了一，
Anasema kabla mtu mmoja hajaweza kuwa
绝不是。
ni mbinafsi, basi hii challenge si kwa ajili yangu mimi, bali ni kwetu sisi wote. Peter anataka kuweza kuifanya Kung Fu ni ya ubinafsi. Sasa anataka kumuonyesha kwamba ni yetu sote, sio ya mtu mmoja. Lin Q aliona jamaa ana nia na lazima kumpa sapoti ili kubeba taifa, ili mwamba pia kuweza kutimiza ndoto zake. Jamaa akaanza kujifua. Lin Q aliamua kumsamehe mtaalamu na aliamua kuja tayari kabisa kuanza kumkochi kwa sababu staili za Mtule alishazifahamu, naye ni master wa muda mrefu na ni hatari. Kwa hiyo dogo anapata mwalimu, bifu zikaisha, sasa urafiki mwalimu na mwanafunzi. Kamata hii kwanza, uwe na nguvu.
Hapo utacheza na hii gari huku mkanda ukiwa kiunoni. Pambana uweze kujua jinsi gani ya kuweza kutengeneza stamina. Utazuiaje gari? Utavutaje gari? Hivyo kazi ikaanza. Mwanaume ni kufuliwa, lazima kuiva, hakuna kuchoka. Twende baba, haraka haraka. Yes, wanaita Kung Fu Fighter kutoka Full Respect Family. Lakini kumbuka hizi single movies zinapatikana pale kwa mkali, unaweza kumuita Kaka Daru. Ni pale mtaa wa Agri, opposite kabisa na kanisa la KKT, ndipo mahali anapoweza kupatikana. Ukifika tu pale ulizia zile zote kali utazipata. Twende baba,
加油起来！
vuta hiyo,
快点！
amka haraka.
再勇敢一点！
Yes, watakoma huyo Peter, huyo atajuta. Noma. Mwamba ana nia kutimiza ndoto yake, na sasa anataka kuonyesha uso wake wa kweli. Watu wamtambue ni nani. Vuta gari, akavimba hapo hapo. Twende baba, imewekwa free, inabidi kuvuta gari mzee. Kajikaza kweli kweli, itaenda hii leo. Goma inatembea. Linki wakati huo anaangalia TV mapambano ya Peter, huku anazidi kuweza kumfua mtaalamu Cheng Lingdong. Kuyuko pale anaambia jamaa wangu uko vizuri, uko vizuri. Knuckles mikono imechubuka maumivu, lakini hakujali. Jamaa mwenyewe alikubali. Yeah. Kuumia ndo kujua. Kazi ipo.
加油！加油！
Twende baba.
一旦起航，
Kung Fu Fighter.
绝不放弃！
Pa baba, hakuna kukuangusha. Waonyeshe watu wewe ni nani. Wewe ndiye mshindi.
战斗机起飞吧！
Tumfanye Kung Fu Fighter endelee kuweza kupaa.
明天的比赛就按照你的意思做，不，
Kesho usije ukaweza kufikiria chochote kuhusiana na media, interview wala films.
好的，
Usije ukakutana mtu yoyote akaambia okay sawa.
我
Unakaribishwa. Leo unahitaji kuweza kubaki mwenyewe. Wewe nenda nyumbani ukajipumzishe. Oh, nimekuelewa. Wacha tutaonana kesho, na nafikiri kesho mafanikio yako yapo nje nje. Keili alikuja, kabidi kuweza kuapisha ni wawili wapenzi, yeye Likiwa akaamua kusepa. Na game itakuwa ikiweza kurekodiwa, lakini watu watakopo nje, kodi itakopo ndani, sehemu ya mpambano itakuwa imeshaweza kuandaliwa. Vita ni baina yake na Peter, nani bora? Nani wa kuchukuliwa na kampuni kuendelea na masuala ya kuact movie, hasa movie ile ya Layson. Binti alimpa moyo na matumaini, hawezi kumvunja moyo wake, atimize ndoto zake. Siku ya siku ikafika, eneo lenyewe ndio hili hapa, kitu wanakiita Kung Fu Fighter. Cheng Lingdong ama Cheng Ji alitimba wa kwanza. Ni mwaka mmoja umepita sasa, akajifua karudi tena, anataka kuweza kukutana Peter mwenye nyodo nyingi baada ya kufika Shanghai. Kufika hapa ni kimya. Vipi huyu mtu yuko wapi? Wewe koso na ngoma ya kwanza hii. Na jamaa alikuwa juu. Anadharau akamtupia begi. Kama kawaida staili yake ni lazima kujipiga cheni. Hakuna kupigana kukimbia, mnakaa kwenye cheni. Pigwa kamba kwenye kiuno.
很久不见。
Ni muda mrefu sana, kuna zawadi nimeileta kwa ajili yako. Ni mwaka mzima sasa. Muda mrefu hajaonana. Katabasamu, limpatia vitu vya kuweza kupigania. Gloves hizo. Kaona isiwe tabu. Na mikanda kama kawaida kuweza kuifunga cheni. Vipi? Unachukua au? Poa. Leo kuna shughuli. Kukakucha. Kamoshea mzee. Ndoo ya pua. Aligusa kubaya. Ile anamvuta, chukue.
Alikutana nzito. Sasa kajifua na iko power. Hello. Ni noma. Leo anamvuta jamaa, amekuwa mbishi kweli kweli, sio karatasi. Alikuwa anavuta mpaka gari. Chapa anataka kupeleka buti, akaona mpumbavu mkubwa. Nitakuua. Sogea. Ala. Limpapasa. Si haba. Ila sio kazi ndogo. Peter ni mziki. Leo kuna balaa. Du. Che. Tengua tengua miguu. Peter yuko hoi. Kwanza anapumua kuvuta pumzi, maana safari imekuwa ni tofauti. Akasimama. Taka kujisogeza, goti inaonekana ni bovu. Hawa wanaangalia mechi huku, nani atakayeweza kutoka? Watu wanasali. Atamka. Kawaza mengi magumu aliweza kupitia, kuaso, kuteseka, kupigika kote. Lazima kujisafisha. Wengi wanamwangalia. Unapokuwa na moyo mkubwa, upaswi kuogopa chochote. Akasimama. Ipo kazi. Che. Ho. Limpa. Ipo kazi.
来呀！
Jo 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 jo. Napiga mguu. Hapo si ndo patamu? Kamata mwingine. Cheza na miguu tu. Na wale ndo silaha huyu jamaa kubwa. Tei. Kutana pigo ambayo ilimkumbusha mapigo aliweza kupigwa mwanzo, akafeli ile pambano. Lakini mengi aliweza kupitia kipindi anapigwa kutafuta pesa, hataki yale maisha magumu tena. Kaamka. Baba leo anaema. Mwamba akapanga. Naam. Hiyo ilikuwa tamu. Amka, amka, amka. Anamwona dabu dabu. Kiba. Pigwa bonge ya kabali na cheni. Hapo ujanja mfukoni. Toka na hapo mzee. Alikubali. Wewe ulitaka kuweza kujua nani bora? Basi Kung Fu ya China ndio bora. Sio ya kwako uliweza kuja nayo kutoka magharibi fala wewe. Hapa ndo chimbuko la Kung Fu. Martial arts ilipoweza kuanzia na Bruce akaweza kuitambulisha duniani. Ngali sio wa kwanza kuipiga Kung Fu, ila yeye ndo aliweza kuitambulisha ulimwenguni ikajulikana martial arts ni kitu gani, Kung Fu ni kitu gani. Ulimwengu mzima wakatambua. Nipe mkono efala. Peter Info Hoi bin Taban. Game la kawaida. Tupiganie uadui. Bali ujue ni yupi alikopo juu nawe upo chini, uache matusi ndani ya mataifa ya watu. Alikubali. Alikubali yaishe. Na hapo mambo yakawa ni mukide. Mwamba jina lake likarudi. Binti alimfuata mtaalamu. Anakumbuka alicheza kumwambia kabla ya kwenda katika ile game.
林东，明天的比赛，
Lingdong, usifikirie chochote zaidi ya kuweza kufikiria swala la kuweza kupigana, sawa?
以赴就好。
Jaribu kwa ubora zaidi, okay? Naamini utashinda.
明天比赛现场，最好不要去了，好吗？
Alimwomba binti asije akaweza kuja kesho huko.
还是你最了解我。
Wewe ndo mtu pekee ambaye unanielewa.
我终于明白，
Kwa miaka mingi wewe ndo mtu ambaye unanielewa.
人活着，更重要的是为了成全别人。
Mambo ambayo anahitaji kuweza kuyafanya ni ya umuhimu, na hiyo ni kwa usalama juu ya maisha yao.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni promise. E bwana, ndoto zikatimia. Mwisho kabisa alikuja kufunga ndoa na Kaylin. Binti alifurahi, sehemu aliweza kulia kiapo. Jamaa ndoto akaitimiza baada ya kuweza kuwa superstar na mtu maarufu. Watu wengi sana walifika katika moja ya harusi yake na binti wanamuita Kaylin. Cheng Lingdong jina lake likopo ni kubwa. Aliwatangazia ulimwengu kwamba Kung Fu iko vipi, na alikuwa ni zaidi ya Lin Sang. Baada ya Bruce kupita, basi alipitaga mtu mmoja anamuita Lin Sang na akaitengeneza hadithi ya Lin Sang kama ilivyo. Tukutane katika mashine zingine kali hapa katika Kung Fu Fighter. Ni kuambie sina la ziada, ni the king himself. Bye bye.